Tuwe kitu kimoja. Mimi na miezi 5 na karibia miezi 6. Mbona sijaona mtu bolizozo hapa? Nikikaa na kamati yangu ya usalama tunaongea hoja, majibu yote na ushauri wote napata kutoka kwao. Wote ni first class. Nazunguka kwenu nyinyi ma DC na timu zenu. Nikikaa mnanionyesha ile miradi. Mimi sasa hivi nawaamini sana. Sasa sijui huko mbele, lakini nyinyi mna uwezo wa kufanya kazi hapa. Uwezo wenu ni mzuri na mimi najua. Kwa hiyo kwa mimi msio wasiwasi. Tuondoe tatizo la kugombana gombana mambo ya ubinafsi. Tugombane kwa sababu tunashindana jinsi ya kufikisha huduma kwa wananchi ambao tumekabidhiwa dhamana yao. Tumeelewana vizuri?
Wakurugenzi wapewe maelekezo, wawasaidie mainjinia. Mainjinia hawatumiki ipasavyo kwa sababu ya limitation ya funds, nyenzo, vifaa na kutoungwa mkono na department zingine tatu hizi. Kwa hiyo tukiwasaidia hapa, ninafikiri tutafanya vizuri kwenye miradi na hakutakuwa na kisingizio.
Swala la kutumia michezo kama chanzo cha kukuza uchumi wa watu wetu, lakini kuwapatia ajira vijana wetu. Napenda tu kusema kwamba hili jambo haliwezi kuwa jambo la mkuu wa mkoa peke yake au jambo la kikao hiki peke yake. Tunajua kwamba tukiengage katika michezo vijana wetu watapata ajira, lakini tutakuza kipato. Sasa cha msingi hapa lazima tukubaliane ni kwa namna gani tutaendea kufika huko.
Asilimia 38.7 ya matukio ya uhalifu kwa kutumia laini za simu yalifanyika mkoa wa Rukwa. Mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, asilimia 45 nchi nzima, asilimia 45 ni mkoa wa Rukwa. Na mwezi wa 9 mpaka wa 12, asilimia 46 ni mkoa wa Rukwa. Sasa ni vizuri kupitia kikao chako hiki kutambua changamoto hiyo ya mkoa wa Rukwa, lakini kuchukua uamuzi kama mkoa wa Rukwa namna gani tupambane na aibu hii ambayo inaitia mkoa wetu, lakini tushirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha tunamaliza changamoto hizi. Changamoto hizi zinaanza kwanza kwenye jamii, uelewa, lakini pia kwa kila mmoja kushiriki kuhakikisha tunapambana na jambo hili.
Mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ina hazina nyingi au kubwa ya madini, lakini kwa sehemu kubwa ni kwamba mkoa wetu haujafanyiwa kazi ya kutosha, kwa maana utafiti haujafanyika wa kutosha ili kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza kumwezesha mtu yeyote kuweza kufanya uchimbaji, maana ukichimba ndo fursa yenyewe ya kunufaisha wananchi kiuchumi inapoweza kuonekana.
Kushiriki kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji, na kwa sababu sisi tunatoa huduma ya maji kwa wananchi wetu na tunatoa maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, ni muhimu tuvitunze. Na kwa taarifa, kwenye bajeti ya mwaka huu tumeanza kutenga fedha kwa ajili ya kutunza vyanzo ambavyo tunavitumia. Lakini vile vile mdau mkubwa kwenye eneo hili ni halmashauri, ambapo halmashauri ana watu, ana utawala kule chini. Kwa hiyo kwa kushirikiana na halmashauri tuweze kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu tunavitunza, na kwa kutumia sheria hiyo namba 11, wale ambao wanaharibu vyanzo vyetu waweze kupewa elimu, lakini vile vile tutumie sheria iliyopo kuchukua hatua mbalimbali.